Historia kuhusu Kariakoo pamoja na majanga ambayo yanaendelea kutokea na majanga ambayo yataendelea kutokea kwa sababu ya historia yake pamoja na mazindiko katika Kariakoo. Na hii ni mipango ya kuzimu kabisa kwa ajili ya kuendelea kukamata kafara mbalimbali katikati ya jiji la Dar es Salaam, Kariakoo. Na hapa nisiwe na mengi sana, nataka nikupe historia kamili kuhusu Kariakoo na mengi zaidi utayafahamu kuhusu video hii. Tafadhali share video hii ili tuendelee kuwaponya watu wengi sana baada tu ya kusikia historia hii. Soko la Kariakoo ni soko kuu jijini Dar es Salaam na Tanzania, ambapo kunafanyika biashara za aina zote za mahitaji muhimu ya kila siku ya binadamu. Biashara zinafanyika kwa jumla na rejareja. Soko hili linajumuisha majengo mawili makuu, soko kubwa na soko dogo, pamoja na maeneo yanayolizunguka. Soko la Kariakoo lipo katikati kabisa ya jiji la Dar es Salaam na ndiyo chanzo cha eneo zima la Kariakoo kujulikana kwa jina hilo. Jengo la Kariakoo au jengo la soko kuu la Kariakoo lipo katika kiwanja namba 32 mtaani Kariakoo na limezungukwa na mitaa ya Nyamwezi, Mkunguni, Sikukuu pamoja na Tandamti. Naam, hili ndilo soko kuu la Kariakoo. Sasa fahamu kuhusu historia yake. Historia ya jina la Kariakoo na soko la Kariakoo inaanzia tangu enzi za ukoloni wa Mjerumani, wakati Tanzania bara ikiitwa Tanganyika. Mahali lilipo hili soko palijengwa jengo la utawala wa Wajerumani ambalo lilikusudiwa litumike kama ukumbi wa kuadhimisha sherehe za kutawazwa kwa mfalme Kaiser Wilhelm. Kama mnamkumbuka, tumesoma pia na kwenye historia kule, kwa yule anayekumbuka vizuri. Na huyu mfalme Kaiser Wilhelm alikuwa ni wa Ujerumani, umeona, kwa wakati huo. Yes. Hata hivyo, baada ya jengo kukamilika halikutumika kama ilivyokusudiwa kuwa, na badala yake lilitumika kama kambi ya kikosi cha wapagazi, umeona, waliobeba mizigo ya vita kuu ya kwanza ya dunia, waliojulikana kama Carrier Corps. Na jina hilo la maaskari wabeba mizigo katika Kiswahili lilitamkwa Kariakoo. Umeona, Carrier Corps wenyewe wakaita Kariakoo kwa Kiswahili. Umeona, na hawa walikuwa ni kikosi cha wapagazi ambao walikuwa wanabeba mizigo ya vita, na ile vita ilikuwa ni vita kuu ya kwanza ya dunia, na waliitwa kwa jina la Carrier Corps. Carrier Corps. Umeona, na kwa Kiswahili sasa wakaita Kariakoo, na liliendelea kutumika kama jina la eneo lote linalozunguka jengo. Umeona, na walitumia jina kama linalojengeka, jina ambalo linazunguka jengo hili la soko la Kariakoo. Baada ya vita kuu ya kwanza ya dunia kuisha rasmi mwaka 1919 na nchi Tanganyika kuanza kutawaliwa sasa na Uingereza, jengo hilo lilianza kutumika kama soko. Umeona, likaanza kutumika sasa kama soko na kuhudumia wale wakazi wa Dar es Salaam yote pale. Wakati huo huo, wafanyabiashara walikuwa wakiuza bidhaa zao sakafuni kwa sababu hapakuwa na meza, walikuwa wanauza kabisa sakafuni kabisa. Wafanyabiashara hao waliendelea kufanya biashara zao sakafuni hadi miaka ya 1960. Umeona, 1960 tunakaribia sasa kupata uhuru kwenye Tanzania yetu hii ambayo kipindi kile inaitwa Tanganyika. Umeona, meza za saruji zilipojengwa, hapo sasa ndipo wafanyabiashara waliendelea kufanya biashara zao. Umeona, kwa kadri jiji la Dar es Salaam lilivyokuwa na wakazi wake kuongezeka, ndivyo soko pia lilivyozidi kuhudumiwa na wananchi, likazidi pia kukua Kwa sababu ya wingi wa watu. Lakini pia hali hiyo iliwafanya viongozi wa halmashauri ya jiji kuona haja ya kuwa na soko kubwa la kisasa kulingana na maendeleo ya jiji, na hivyo wakaanza kujadili uwezekano wa kujenga soko jipya kubwa na la kisasa. Sasa tuangalie sasa ujenzi ulianzaje? Ujenzi ulianzaje? Nisikilize vizuri, hapa ndipo utakuja kugundua mambo mengi yaliyojificha katika Kariakoo, na si mara ya kwanza hii ajali ya ghorofa ili kuporomoka. Ni mipango kabisa ya kuzimu na ni agenda mojawapo ya kuzimu ambayo itakuwa inasaidia kuzimu kuendelea kuwapata watu ambao watatumikia kuzimu. Watu wanadhani kwamba watu wanakufa. Hapana, kuna watu hawafi, ila tunaita premature death, yani ni vifo vya kukatishwa vya mifumo ya kishetani fulani hivi. Duniani uonekane kama ulikufa, lakini kwa uhalisia haujafa, lakini umechukuliwa. Watu hawajui maana ya mtu. Lakini pia utanielewa tu maana ya mtu nini. Watu wanajua mtu ni mwili, eti mtu ni mwili. Hapana, mtu sio mwili, hata wewe sio mwili. Ila na ndio maana unasema mwili wangu nauma, mwili wangu umegandamizwa kwenye jengo, tumeporomokewa, mwili wangu ukavunjika vunjika. Sasa wewe sio mwili, ila wewe upo ndani ya nyumba inayoitwa mwili. Sasa watu wananyofolewa ndani ya mili yao wakatumikishwe maeneo fulani, na wengine wanachukuliwa kabisa wakiwa na mili yao kabisa, alafu inanuiziwa fulani hivi, miti aina fulani hivi. Kuna mti unaitwa mninga na kuna mti unaitwa mhondogore. Miti kama hiyo inanuiziwa, alafu inafanana kabisa na mtu, anaonekana kama ni mtu amekufa, alafu watu wanaanza kukamata wakazike. Ni kinimacho, tunafumbwa vinimacho. Lakini pia si hivyo tu, kuna aina nyingi sana ya vitu ambavyo huwa vinageuzwa vinaonekana kama mtu kafa. Na ajali nyingi sana ambazo zinatokea katika ulimwengu huu, nyingi sio halisi, ila ni premature death. Hata katika Biblia iliandikwa Mungu atautimiliza wakati wetu, lakini atautimiliza iwapo utamshika kweli kweli. Lakini kama hautamshika Mungu aliyeziumba mbingu na nchi, mwisho wako utakatizwa, kwa maana ya premature death. Sasa tuachane kwanza na hapo, niendelee na ujenzi wa soko hili ulianzaje. Uamuzi wa kujenga soko kuu la Kariakoo ulifanywa na serikali mwaka 1970, ambapo halmashauri ya jiji la Dar es Salaam iliagizwa kujenga soko jipya la kisasa ambalo lingechukua nafasi ya soko la zamani. Matarajio ya serikali matarajio ya serikali kujenga soko hili, umeona, yalikuwa ni kuwapatia wakazi wa jiji au soko kubwa, yani kuwapatia wakazi wa jiji la Dar es Salaam soko kubwa la chakula ambalo lingetosheleza mahitaji yao kwa muda wa miaka 50 hadi 70. Umeona? Na mipango ilikamilika na ujenzi ulianza rasmi Machi 1971. Ujenzi rasmi ukaanza. Ramani ya jengo la soko ilitayarishwa na mchoraji wa ramani za majengo Mtanzania kabisa, alikuwa anaitwa Beda Amuli. Umeona, kwa mujibu ya machapisho mbalimbali yanayoelezea historia ya soko hilo, mkandarasi huyo alitakiwa kwenda kujifunza katika nchi za Accra kule Ghana kule na Lusaka kule Zambia. Umeona, kuangalia masoko yaliyojengwa katika miji hiyo miwili, ndipo atengeneze sasa ramani yake yeye mwenyewe, abuni, awe creativity, afanye ubunifu kulingana na alichojifunza, ambalo sasa ndio soko linaloonekana hivi sasa hapo unapopaona. Umeona, mkandarasi aliyechora jengo hili ameweka baadhi ya maumbo yanayofanana kabisa na majengo hayo aliyokwenda kuyatazama kule alikokwenda kujifunza. Hii ndiyo sifa pekee inalolifanya soko hili la Kariakoo kuwa la tofauti na masoko mengine katika ukanda huu wa Afrika Mashariki na Kati.
Umeona, ujenzi wa soko ulikamilika Novemba 1975 kwa gharama ya shilingi milioni 22 na kufunguliwa rasmi Disemba mwaka huo huo, ambapo rais wa kwanza wa Tanzania Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alikuwa mgeni rasmi. Ndiyo historia ya soko kwenye upande wa ujenzi pia. Umeona, na jengo la soko hilo lina majengo mawili ambayo yameunganishwa katika ghorofa ya chini ya ardhi. Jengo la kwanza linaweza kuitwa soko kubwa na jengo la pili linaweza likaitwa soko dogo. Soko kubwa limegawanyika katika sehemu tatu ambayo ni ghorofa ya kwanza, sehemu ya katikati na ya chini maarufu kama Shimoni. Kwa wale waliotembelea pale Kariakoo wananielewa vizuri. Lakini pia eneo la Shimoni kuna mabucha yapo 16 yanayouza nyama iliyokaguliwa kiafya toka mikoa ya Dodoma, Mwanza na Shinyanga na samaki wabichi kabisa toka maziwa na mito ya Tanganyika. Umeona maziwa mbalimbali kule na mito ya Tanganyika kule. Lakini pia soko dogo ni la rejareja ambalo si tofauti na masoko mengine katika jiji la Dar es Salaam. Ingawa eneo la Kariakoo limezungukwa na maduka yanayouza bidhaa mbalimbali, bado soko la Kariakoo ndio soko kuu la mazao na bidhaa za kilimo nchini. Linauza mazao kwa bei ya jumla, ya rejareja pamoja na vifaa vya kilimo. Na usimamizi wake ukoje? Nisikilize vizuri, nakupa historia kwanza alafu niingie kwenye ujumbe mzuri ambao utanielewa vizuri. Tunachukulia tu kawaida kawaida, ni ajali, ni ajali, lakini ni mipango ya kuzimu kabisa. Wengine hata waelewi nikisema kuzimu, kuzimu ni nini. Anyway, nitaendelea kukufundisha utanielewa. Shirika la masoko ya Kariakoo SMK linasimamia uendeshaji wa biashara za soko la Kariakoo, kuweka kipaumbele katika shughuli za biashara mbili. Shirika linakodisha ardhi ya biashara kwa wauzaji wa rejareja. Pia eneo la soko hilo lina maduka 82. Yes, lina maduka 82 katika soko kuu. Na hayo maduka yanakodishwa kwa SMK, yani shirika la masoko ya Kariakoo. Maduka mengi yanauza vifaa vya kilimo na elektroniki. Pia soko linatoa baadhi ya maduka nje, umeona, na pia yanayouza mboga za majani za rejareja katika soko dogo la nje. Kuhusu uendeshaji wake, shirika hilo linasimamia soko la jumla kwa mazao ya kilimo na jamii ya samaki wakavu linalofanyika eneo la soko. Lakini pia hili shirika SMK inatoza asilimia ya faida ambayo si zaidi ya asilimia 8 tu ya bei ya mauzo kwa biashara ya jumla. Vile vile shirika linawatoza wafanyabiashara wa jumla ada ya usajili kama ilivyo kawaida, na ndivyo inavyotakiwa kuwa, tunafahamu kwa masoko ya jumla na rejareja. Shirika linaweka pia daraja kati ya wakulima na wateja ili wateja waweze kupata mahitaji yao yote ya nyumbani katika sehemu moja kwa bei nafuu, umeona, na kuleta uthabiti kwa sekta ya kilimo ya nchi. Nadhani umenipata vizuri. Hii ndio historia fupi tu ya Kariakoo jinsi ambavyo ipo. Lakini katika nyakati za ujenzi kuna mazindiko huwa yanafanyika. Kuna mazindiko yalifanyika pia. Kwa wale mashahidi wanaelewa, na kwa wale ambao wananielewa hapa basi nina uhakika kabisa wananielewa. Na yale mazindiko yanaunganisha moja kwa moja na mipango ya kuzimu, na yale mazindiko yanaongozwa na mawakala wa kuzimu. Mawakala wa kuzimu ni wa aina gani? Ni watu kabisa, ni watu kabisa, watu kabisa. Yaani ni watu kabisa kama unavyofahamu, watu, mtu kabisa, mtu. Lakini sasa ni wakala wa kuzimu. Utajuaje huyu ni wakala wa kuzimu? Wale Ni mawakala wa kuzimu. Kuna wengine ni mawakala wa kuzimu wanafahamu kabisa kwamba mimi ni wakala wa kuzimu, na kuna wengine wanatumiwa bila wao kujua. Sasa nisikilize vizuri, nikupe tafsiri ya mtu jinsi alivyo. Mtu siku zote sio mwili, ila mtu ni roho yenye nafsi iliyo ndani ya nyumba, na nyumba inaitwa mwili. Sasa huyo mtu au huyo roho ambaye yupo ndani ya nyumba inayoitwa mwili ana uwezo wa kuchomoka ndani ya mwili akakaa eneo fulani akatoka, na akitoka ndani ya nyumba yake ule mwili au nyumba yake utabaki legelege, yani nothing, si chochote, si lolote, yani utabaki kasha kopo fulani hivi, na kirudi ndani ya mwili hapo tena tutamwona amerejea, yani amerejea kwenye uhalisia wa utu, yani anaonekana kwamba ana uwezo wa kupumua, eye movement, umeona. Na madaktari wengi watanithibitishia hapa, madaktari, mtu wakisema amekufa, maana yake huwa wanathibitisha kwa mambo yafuatayo. Jambo la kwanza, no eye movement. Alafu cha pili, no chest movement, kwamba kifua hakimove. Alafu cha tatu pia pressure inakuwa zero, inashuka. Yale ndio yanayothibitisha, lakini yote hayo ndio tunaita kufa. Lakini kufa, tafsiri rahisi ya kufa maanake ni mtu kuchomoka ndani ya nyumba yake akakaa mahali. Hiyo ndio maana ya kufa. Sasa kwa kuwa mtu ana uwezo wa kuchomoka ndani ya mwili wake, au kwa kuwa mtu yupo ndani ya nyumba yake ambayo hiyo nyumba inaitwa mwili, basi pia na wale mawakala kuzimu, ile mipango ya kuzimu, yule anayetawala kuzimu, yule mmiliki wa kuzimu, shetani na majeshi yake, yale majeshi yana uwezo wa kuingia ndani ya mwili alafu yakamteka yule mtu wa ndani. Yakimteka yanaanza kumdrive, kumuongoza. Imeandikwa katika Yohana sura ya 6 na mstari wa 63, imeandikwa roho ndiyo iutiayo mwili uzima, mwili haufai kitu. Kumbe roho ikiingia ndio inautia mwili uzima. Umeona? Maana tukinyofoa roho haitafanya kazi yoyote. Na ndicho wanachokitumia sasa, au njia rahisi wanayoitumia kule kuzimu, wanakuja wanamuingia ndani mtu. Unakuwa unaongea habari za saizi, salama, una nini hapo, vipi, nataka nichukue leja leja, leja leja, linajibu leja leja, kumbe sio li mtu, ila ni demon ndani ya mtu. Umeona, wewe unaongea unadhani unaongea na mtu, lakini kumbe ni demon ndani ya mtu. Na haya ndiyo yanayofanya mipango mikakati kwa ajili ya kuharibu ajenda zote zinazoendelea pale Kariakoo za kibiashara, au kuendeleza ile mipango mikakati ya kuendelea kutoa kafara. Na hili gorofa kuanguka si mara ya kwanza, hata pia kipindi cha nyuma ukifuatilia historia iliwahi pia kutokea. Maana yake hii itaendelea kutokea kama hatutaliombea taifa, kama hatutaomba kwa ajili ya taifa, kama hatutaomba kwa ajili ya kufunga malango yote ya kuzimu, basi Kariakoo ipo hatarini. Kwa ndugu zangu wa Tanzania, nawaomba sana tuendelee kuiombea Kariakoo, tuendelee kupigana vita. Kila jambo linalotokea kwenye ulimwengu wa mwili huwa linaanzia rohoni. Sasa kuna watu hawaelewi hata rohoni ni wapi. Rohoni ni kama ulimwengu soft copy, alafu mwilini ni kama ulimwengu hard copy. Vitu vinavyoonekana vyote ni vinaitwa kwenye ulimwengu wa mwili, alafu na vitu visivyoonekana vyote vinaitwa kwenye ulimwengu wa roho. Sasa kitu ili kidhihirike kwenye ulimwengu wa roho, kwenye ulimwengu wa mwili ni lazima kianzie kwenye ulimwengu wa roho. Kwa hiyo tuwe makini sana kupiga rohoni ili huku mwilini padhihirike salama. Kwa hiyo hata hili jengo lililoanguka, manake lilianza kwanza kuangushwa kule rohoni. Kuna michezo fulani rohoni ilifanyika, ndipo hili jengo likaanguka, na yote ni kwa ajili ya kujipatia kafara, ili uendelee kuimarisha mambo ya kafara sana, kuimarisha ngome za kigiza. Kuna ulimwengu wa giza na ulimwengu wa nuru. Ulimwengu wa giza ndo huu, ndo haya mambo ya kiroho yale ya giza, na mtawala wake mkuu ni Ibilisi. Bila shaka kuna mtu amenielewa hapa, na kuna vipindi ambavyo naendelea kuvituma katika chaneli hii. Naomba kama we ni mgeni kabisa katika chaneli hii, basi subscribe ili uendelee kujifunza mambo mengi kuhusu Kama mwili ni wako, wewe mmiliki ni nani? Bila shaka utanielewa. Ni wachache tu ambao wataelewa video hii, alafu wengi nina uhakika watakuwa wabishi kwa sababu hawaifahamu kweli, bado hawajajua siri iliyo nyuma yake. Basi nikutakie kila raheli, tuendelee kuwaombea wenzetu ambao wamepoteza ndugu zao, marafiki, jamaa, lakini pia wameharibikiwa, wamepata hasara kwenye mali zao. Tuendelee kuwaombea, lakini sasa mfahamu ni mipango na agenda za kuzimu katika kuendelea kujitafutia kafara. Kama mwili ni wa kwako, wewe mmiliki ni nani?
Umeniita, nakushukuru sana, umenisaidia, nilikuwa nateseka ananikaba.
Akachukua akili zangu akampa mjukuu wake ili siweze kufanya mtihani wa form 4.
Ni vipindi ambavyo tunakuletea kwa sasa. Be prepared, be prepared.